Tukajifunza wiki iliyopita na wiki hii tumeendelea nalo kuendelea kumwangalia Yesu ni nani huyu, tukimwangalia kwenye kona mbalimbali. Hebu tumkaribishe Yesu pia katika kipindi hiki, tumwambie tunaanza ili awe pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya neema na rehema zako, Mungu wetu na Baba yetu. Tazama, umeendelea kuwepo juu ya madhabahu yako hii, Mungu mfalme wa amani uliye juu, ukiendelea kusema na kundi lako na wana wako kwa lugha mbalimbali, kwa staili tofauti tofauti, e Bwana, ukitumia watumishi wako mbalimbali toka asubuhi hata wakati huu, e Bwana. Baba wa rehema na Baba wa rehema, tunasema asante kwa upendo wako ulioko nao juu yetu, kwani unatugharamia kwa gharama zako mwenyewe, Mungu wetu na Baba yetu, ili Baba tuendelee kusikia yaliyo ya kwako kwa ajili ya ufalme wako, e Bwana. Tuendelee kuishi maisha ya kileo Mungu katikati ya ufalme wako, e Bwana. Raba zaiga. Baba, asante kwa pendo. Baba, asante kwa neema. Mungu, tazama hata wakati huu tena wa jioni imekupendeza tuendelee na kipindi chetu cha jioni hii, e Bwana, na somo letu Kristo Yesu naloendelea kusema kwa habari yako wewe u nani, e Bwana, ambalo Mungu tumekuwa nalo siku zote za wiki hii ya pili sasa, e Mungu wetu na Baba yetu, na kwa njia ya neema na rehema tumeona mkono wako kuu na uweza wako, e Bwana. Umetushibisha maneno mengi sana yenye hekima na maarifa, umetusemesha kwa msaada wa Roho Mtakatifu wako, e Bwana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kila jambo. Mungu, tunajikabidhi tena mikononi mwako jioni hii, Mfalme. Tunakukaribisha uwe pamoja nasi Kristo Yesu, kwa njia ya neema na kwa njia ya rehema, tukiomba toba na rehema utusamehe na kuturehemu, e Mungu, kama kuna jinsi ambavyo tumekukosea wewe katika kuwaza kwetu, kunena kwetu na kutenda kwetu. Baba, tunakusihi kwa wakati usitazamie, e Bwana, usitukumbuke uovu wetu wowote ule, dhambi na makosa, Mfalme, bali ukasamehe na kusahau kama ulivyosema Kristo Yesu. Tunajitakasa kwa damu yako takatifu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, e Bwana. Naomba toba na rehema kwa ajili yangu binafsi ulionipa neema ya kusimama wakati huu, e Bwana, kama kuhani wa zamu. Naomba toba na rehema kwa ajili ya wote Bwana ambao tuko pamoja nao katika kazi yako, mfalme wa amani uliye juu katika studio hizi, kila mmoja katika nafasi yake. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya vyombo vyote Mungu vinavyotumika, mfalme wa amani. Tunaomba toba na rehema ambako mawingu yanapita katika anga na mbingu zote, mfalme wa amani uliye juu. Tunaomba toba na rehema hata katika vile vyombo vinavyopokea Kristo Yesu sauti hizi, e Bwana, redio na nini, e Mungu, tunavikabidhi mikononi mwako Kristo Yesu Bwana wetu. Tunaomba toba na rehema, e Mungu, hata kwa ajili ya yeyote yule anayesikia, e Bwana, na mahali alipo, ili kwa neema yako na kwa damu yako takatifu Yesu Kristo uweze kuiachilia message yako toka mbinguni, e Bwana, iweze kupita ikiwa imejawa na nguvu zako na uweza na maarifa yako yaokoayo yawezayo, e Bwana, kubadilisha, mfalme wa amani. Raba zaiga raigata raba zaiga raba zaiga ra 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 ra. Neno lako liende likiwa moto, Mungu wetu na Baba yetu uwezao kubadilisha, e Bwana, nasi tuweze kusikia sasa na mapenzi yako. Anza na kumaliza pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi tuendelee na kipindi chetu cha leo. Ninaitwa Alora Kabugumira. Endelea kukaa pamoja hapo redioni, jitahidi usibadilishe, usiguse kitufe hata tutakapomaliza. Yes, somo letu kama alivyosema mtumishi wa Mungu Lazaro linaitwa kwa nini Yesu Kristo. Tumeendelea kumtafakari huyu Yesu ambaye tunaenda kula ubwabwa wake wa kuzaliwa kwake, yani Christmas. Yeye ni nani? Kwa nini tule ubwabwa wake? Tukiwa tunaongea dakika chache zilizopita na mtumishi hapa, mkasikia neno nililolisema ambalo limetoka tu ndani ya kwamba mtu huwa afurahii. Kwa mfano tukipata mtoto alafu kaita ndugu na jamaa wakaja spidi pale, huwa hatufurahii kile chakula ambacho tunakula pale, ila tuna furaha yetu. Mtu akija akwambia kwani kuna nini hapa, nini kinatokea hapa, what is happening, huwezi kumwambia kwa sababu tumechinja kuku. Ninafurahi furaha tulio nayo kwa sababu tumempata mtoto ndani ya familia. Ukikuta kuna harusi watu wanakula wanafurahia, ukawauliza kuna nini hapa, watakwambia kwa sababu kuna katara mzuri sana amekuja hapa anapika chakula kizuri. Hiyo ni jambo ambalo liko kwenye huu mchakato unaoendelea hapa. Ni mojawapo ni chakula, kinywaji, kufurahi.
Lakini jambo linalofanya haya yote yanatokea ni ndugu yetu kapata mke, ndugu yetu kapata mume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi Christmas ya kwetu siwe kwa sababu tu tuko katika likizo, na huwa zinakuwaga tofauti. Sasa kuna wengine ambao kipindi hiki inakuwa ni ya tofauti kwa sababu wamepata likizo hadi wamesafiri, tumekuja Dar es Salaam, tunafanya nini, yani imekuwa ni ya tofauti kidogo katika familia this time. Tuna uwezo, Mungu kuna uwezo alikuwa ametupa wa kifedha, kwa hiyo tunafurahia vizuri Christmas hii. Sasa isiwe Christmas ni kwa sababu tuko katika hiyo condition nzuri. Christmas iwe ni kwa sababu Yesu Kristo kazaliwa. Haijalishi amezaliwa, lakini this Christmas ninaumwa, niko kitandani. Haibadilishi maana ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yangu ndani yangu isitokane na uwezo wangu nilio nao this Christmas. Furaha yangu nilionayo na ninapomtafakari huyu Yesu aliyezaliwa juu ya yale ninayoyapitia, na yeye ni nani, anawezaje kuwa msaada juu ya haya maisha ninayoyaishi hapa duniani yaliyojawa na uhofu na dhambi na mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kusherehekea kwetu hii Christmas iwe ni kwa kutafakari zaidi. Sasa tunamtafakari Christmas na Castorite ya baridi. Tunamtafakari Christmas na aina fulani ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana katika hili. Ni vema kabisa hata siku hiyo ya kumtafakari Yesu Kristo, basi jizuie hata huo uovu ambao bado unakutesa. Mwambie Bwana hapana, kwa sababu mara hii ninataka hakika katika mwaka huu ninaoingia nitembee pamoja na wewe vizuri. Kwa hiyo Yesu, kama kweli nakusherehekea kuzaliwa kwako, natamani uwe ndani ya nyumba yangu. Kwa hiyo katika hilo nitajinyima hata ule uovu ambao bado naendelea kuhangaika nao japo siupendi, nitajinyima kwa ajili yako. Kwa hiyo angalau siku ya Christmas usiwepo uovu juu yako, ili Bwana aone ya kwamba ulitambua nini maana ya yeye kuja maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunaendelea na somo letu. Jana nimezungumzia habari ya madhabahu, jinsi ambavyo Yesu Kristo pamoja na mengine, lakini alibadilisha mfumo mzima wa madhabahu kama kipokeleo. Nikakupa definition au maana ya madhabahu kivyepesi, ya kwamba ni kutaniko kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikakupa kwa Kichaga ya kwamba this is where divinity meets humanity. Hapa wanapokutanikiaga ndipo panapoitwa madhabahu. Ndicho kifaa kinachobadilisha kutoka rohoni vitu vya rohoni tunavyoombaka, vikifika pale vinabadilishwa, tunavipokea katika mwili. Sisi tunaomba walioko mbinguni, Baba nipe 1 2 3, Baba nipe 1 2 3, Baba nifanyie 1 2 3. Na tuna wakati wa kuomba, sauti zetu ni za mwilini kabisa. Zinapofika kwenye madhabahu zinabadilishwa kwa lugha yako ya Kichaga, kwa lugha yako ya Kinyakyusa, kwa lugha yako ya Kihehe. Inabadilishwa ile lugha, inaingizwa katika lugha ya kimbinguni. Madhabahu ndio inayobadilisha, alafu mbinguni wanapokea kwa lugha yao. Na wao wakiangalia wakaona huyu anayo haki ya kupata, wanajibu kwa lugha yao ya mbinguni. Ikifika kwenye madhabahu inabadilishwa, inarudi kwenye lugha yako ya kikawaida ambayo unaelewa, na inakuja katika mwili. Kwa hiyo kama ni kile kitu ulichokiomba, kama ulifaa kukipata kwa sababu umetimiza vigezo, basi unajikuta unakipata kutoka mbinguni, lakini kinachojibu kinajibiwa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nikakupa definition tu ya kikawaida ya madhabahu, nikakuelezea jinsi ambavyo Mungu alibadilisha mfumo wa madhabahu toka Agano la Kale kuja Agano Jipya, ya kwamba tulitegemea madhabahu moja tu ya Mungu Jehova kwenda kukutana nayo Israel ndani ya ile hekalu aliyoijenga Suleiman. Lakini baada ya Yesu Kristo kuja akasema, ninalibomoa hili hekalu ndani ya siku 3 na kujenga hekalu jingine, akiwa anamaanisha ninabomoa hili dude kwa sababu si wote watakuja hapa, watakuwa na uwezo huo. Kwa nahitaji kubomoa hii kitu na nahitaji kuwa omnipresent. Omnipresent ni kuwa kila mahala kwa wakati wote, niseme.
Tafute neno fulani la Kiswahili linaloeleweka. Yani ya kwamba Mungu anao uwezo wa kuwa kila mahali kwa wakati wote. Yaani wakati mimi ninamuomba nikiwa hapa Ruta House Posta jijini Dar es Salaam, kuna mwingine anamuomba Arusha. Mimi wakati Mungu ananisikia hapa Bwana na anayapokea maombi yangu, yupo aliyeko Arusha naye Mungu anamsikia na anapokea maombi yake wakati ule ule. Yuko aliyeko Lindi na Mungu anamsikia anapokea maombi yake wakati ule ule. Yuko aliyeko Zanzibar na Mungu anamsikia na anapokea maombi yake wakati ule ule. Yupo aliyeko Bagamoyo, yupo aliyeko China na Mungu anamsikia. Kwa hiyo ni wakati ule ule wote tunaomba na Mungu yuko mahala pale pale nyakati zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa wakati ule kama tunahitaji kukutana na Mungu ili tulazimu kwenda Yerusalemu, kwa sababu ndipo Mungu alikuwa ameweka kiti chake cha enzi hapa duniani. Ikulu yake ya duniani alikuwa ameiweka pale. Sasa naibomoa hii kwa sababu sitahitaji kukutana na Waisraeli peke yao, nahitaji kukutana na dunia nzima. Na watu nitajifunua kwao kwa njia ya mwana wangu anaitwa Yesu Kristo. Atakayetaka kunisikia na kuniamini mimi Mungu muumba wa mbingu na nchi, atakayetaka kunisikia na kuniamini, atakapolisikia jina la Yesu na kuliamini hili jina, nami nitakuwa Mungu wake, kwa sababu na mamlaka yote nitaweka ndani ya huyu Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawa omnipresent, ndiyo maana hilo jina, hakuna jina zaidi ya hilo. Yaani tutataja majina ya miungu, tutataja majina ya watu, majina ya watumishi, majina ya mitume, majina ya manabii, lakini hakuna jina lolote ambalo lenye nguvu na uwezo wa kufanya matendo kama jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya uchawi, katikati ya uganga, katikati ya mizimu, wewe tamka tu jina la Yesu. Hilo jina lina uwezo zaidi ya majina mengine yote. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo hiyo madhabahu sasa ambayo jana nimeielezea kidogo, kuna kakipengele kamoja ambako nataka pia nikaelezee hapa kwa leo kwa habari ya madhabahu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Alafu tuingie kwenye karude kingine pia. Yesu pamoja na mengine, lakini alitoa madhabahu iliyokuwa duniani na kuijenga rohoni. Wakati ule tulikuwa na madhabahu ambayo ilikuwa duniani. Mungu alipokuwa akishuka alikuwa ameweka makazi yake duniani katika lile eneo moja. This time Yesu Kristo anapokuja, anakuja kuitoa katika umwili na kwenda kuijenga rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati huu ambapo wote tulihitaji kwenda Yerusalemu kukutana na Mungu Jehova, kwa sababu ilikuwa ni sehemu moja kijiografia. Leo hii anaitoa ile madhabahu pale na kuijenga katika kila sehemu, kila mahara. Jana nilikwambia unapo kuja kwa Yesu, unapookoka, Yesu Kristo anaandika sheria zake ndani ya moyo wako, na wewe moyo wako ndio unaofanyika madhabahu kufuatana na Biblia inapotuambia, na mwili wako ndio unaokuwa hilo jengo la hekalu. Kwa hiyo kokote unakokuwa wewe ni madhabahu, na nikakusisitiza kwamba jitahidi sana kulinda kama tunavyoilinda na kuiheshimu madhabahu ya kanisani, vivyo hivyo linda na kuheshimu madhabahu ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama utauheshimu moyo, sasa moyo utauheshimu vipi? Kuna mambo mengine tunayoyafanyaga kwa kujua ya kwamba mwanadamu anioni, kwa sababu unayafanya kwa macho. Kinachohusika ndani ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unamnenea mabaya ukiwa umekaa naye pale pale akiwa yeye ajui. Unamwazia mabaya pale pale akiwa yeye ajui. Mtumishi mmoja akawa anafundisha akasema, kuonyesha jinsi ambavyo roho na mwili viko tofauti. Akasema naweza nikaja nikawa ninacheka kwenye uso sana. Pendo, Bwana Yesu asifiwe, habari za kwako, huku nakushika mkono, kumbe ndani ya moyo kule niko nasema, alafu hili jamaa hili.
Sasa anayezungumza kule ndani ndiyo wewe wa ukweli. Huyu anayezungumza kwa sura ya uso, huo ni mwili unaodanganya, lakini kinachozungumza ukweli wa yeye ni nani kwako ni kile kilichoko kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho Bwana anachokitazama. Ninakupa mkono huku, ninashukuru. I say Bwana asifiwe, habari za siku, upo ndani yangu moyo huko jinsi unavyojaribu kupambana na wewe. Na huyo ndiyo mimi, huyo ndiye Alora anayezungumza ndani. Sasa inawezekana aliona tabasamu tu la uso, lakini huyu sio yeye. Huyo anayezungumza ndani ndiye Alora. Sasa kuna uovu mwingi ambao tunakuwaga tunautenda ndani ya mioyo yetu kwa staili hiyo. Mtu anaangalia, anatamani, akijidai yuko kawaida tu. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake anaangalia binti, anaanza kumtamani kwa moyo ndani, huku kwa nje anajidai yuko katika hali ya kawaida. Bwana angalii kama wanadamu watazamavyo. Yeye amesha kuona huko ndani moyo wako unaangalia nini na unasema nini. Alafu ukitoka hapo unaenda kupiga goti vizuri kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Lakini Mungu ameshaiangalia. Sasa tukienda madhabahu ya nje tuliyoijenga kanisani, tunaiheshimu sana, ni jambo zuri kabisa. Lakini kabla wewe hujafika pale, Bwana ameangalia madhabahu yako ya ndani imetengenezeka kwa kiasi gani, ambacho ndiyo hiyo Yesu aliyoifanya. Kwa hiyo kama Yesu ndiye mhukumu wa kwetu, na yeye alikuja kuihamisha nature ya madhabahu, kuitoa nje, kuijenga hapo ndani ya moyo wako kama simu ya kwako, alafu kama simu ya kwake ndiyo madhabahu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikupa mfano wa simu, kama ulikuwepo au ulisikiliza, nikakwambia madhabahu ni kitu ambacho kinapokea. Ni sana ninavyochukua simu yangu nikakupigia wewe simu, nikiwa ninazungumza, hii simu yangu inapokea sauti yangu kawaida ya kibinadamu, na inabadilisha hiyo sauti yangu kuwa katika mawimbi. Yanapoondoka hapo, yanaondoka ni mawimbi. Ukiwa umesimama pembeni, hutaiona sauti inaondoka, yanaondoka kama mawimbi. Yatakapokutana na sauti simu ya yule mwingine unayempigia, yale mawimbi yanaingia kama mawimbi ndani ya simu yake. Ile simu inabadilisha yale mawimbi kuwa sauti tena, yule anasikia kama sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila kuwa na simu huwezi kupokea simu ya mwingine, kwa sababu lazima uwe na kifaa kitakachoweza kupokea mawimbi ya simu ya mwenzako. Kwa hiyo bila kuwa na madhabahu hutaweza kuipokea sauti ya Mungu. Na Yesu alivyokuja anabadilisha ile madhabahu kuziweka katika mioyo yetu. Kwa hiyo madhabahu yangu ninaishi nayo na ninatembea nayo, ndiyo moyo wangu, ndiyo simu yangu. Naye akabadilisha madhabahu ya mbinguni inayopokea akaiweka mbinguni, ndiyo hii, akaitoa mwilini akaijenga, akaitoa Yerusalemu akaijenga katika roho, naye iko kule, ambayo ndivyo vinavyopokea. Ili madhabahu ya mbinguni inawasiliana na madhabahu ya moyo wako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ili iweze kupokea. Kwa hiyo jitahidi sana, kama unavyolindaga madhabahu ya kanisa, ndivyo ulinde madhabahu yako. Kama unavyolinda kanisa, huwezi kwenda pale kanisani ukafanya mambo mengine maovu. Mchungaji mmoja nikiwa ni kanisani ninasali, akanifurahisha akasema, da, nimeona jamaa mmoja, akasema yuko humu humu kanisani, tuko naye humu humu, nimemuona wakati anakuja. Bahati nzuri nilikuwa pale nje wakati mimi naingia, ilikuwa ni ibada za jioni. Akasema amekuja na sigara anavuta, nilivyoona alipofika pale kanisani tena sigara yake ilikuwa bado mpya. Nikaona akakazima chi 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 chi, alafu akakatupa akaingia. Nikasema sawa, pamoja na mengine, lakini angalau kumbe anaheshimu, anajali ni kanisa, hawezi kuingia na sigara. Nikamuona alivyokuja akaenda kule chooni, nikajua ameenda kunawa huyu ili kutoa ile harufu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama angalau tu yule ameanza kuwa na kahofu kwa kujua acha niende kanisani, japo mimi ni mvuta sigara, acha niende nayo huko kanisani ili hii sigara Bwana aweze kuiosha na kuitoa. Lakini kwa heshima naweza nikatembea barabara nzima ninavuta sigara, hata nikiona na shangazi na baba na mjomba, lakini nikifika kwenye nyumba ya Mungu siwezi kuingia na huku ndani sigara. Kwa hiyo akaivuta ili aingie kule bila sigara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akija huku na sisi tukaendelea kumpiga neno, akiendelea kuelewa, atajua ya kwamba tu nyumba ya Bwana sio tu ni pale alipokuwa anaingia, ila ule mwili nao ni nyumba ya Bwana. Kwa hiyo kama anavyoiheshimu nyumba ya Bwana kama kanisa, ndivyo anavyofaa pia uheshimu mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna jambo pia inapokuja kwenye mavazi, ni mada ambayo iko very complicated kwa lugha ya leo kuizungumzia. Lakini kuna mavazi kiukweli ambayo ukiyaona unajua haya mavazi kwa kweli sio ya kanisani. Sasa lakini wanapendaga kuambia watu.
Tukichukua binti ambaye amevaa kanguo kafupi, yani kametoka tu kwenye kiuno, yani urefu wa sentimita 3, hawezi kuinama hata kuokota simu. Lakini tukimzuia huyu kuingia kanisani na ako kanguo, hatajua ukweli wa Kristo ni nani. Sasa tumwache aje nako ako kanguo ka disco. Akifika huku sisi tutengeneze moyo wake. Tukishadili na moyo wake vizuri, akijua vyema nini maana ya yeye, kwamba huo mwili ni hekalu la Kristo, ataanza kujua hapana, ninahitaji kumheshimu Kristo hata katika maisha yangu. Kama nimepata badiliko la ndani. After all, sisi hatuna macho ya kuona mwilini, sisi tuna rohoni. Rohoni anaona Yesu. Sisi tunao kuhubiri tunaona mwilini. Kwa hiyo ukituambia Yesu anatazama roho tu, ni Yesu. Sisi tunatazama mwili tunao kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaamini akipata badiliko la nzali la kutosha, litaleta hata badiliko la nje. Tutakavyo kuona kwa nje tutaweza. Mbona tuendage interview na kaptura na kanda mbili? Kama tunachoenda kuangalia ni akili aliyoisoma darasani. Ukiitwa interview unavaa moka na suruali lako la kanisani, uende huko smart, unapita na saruni unanyoa. Kama tunaenda kuangalia uwezo wako uliopata shuleni na uwezo wa kuchanganua mambo, si uje tu na kaptura na kanda mbili ili tukufanyie interview. Kama una uwezo wa kuheshimu, heshimu ofisi kiasi hicho, basi heshimu hata ofisi ya Bwana kwa staili hiyo. Na katika kuheshimu ofisi ya Bwana staili hiyo, jua ya kwamba Yesu alikubadilisha wewe, alileta madhabahu kuiweka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ujiheshimu tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ambaye anakuja bado ni mpya, lazima tumwache aje hivyo hivyo ndani huku ili tuanze kumbadilisha. Hatutambadilisha mwili, tutabadilisha roho. Akibadilisha roho, tunaamini hiyo roho ikipona vizuri hata mwili utabadilika kidogo. Sasa tunaokuwa nao na shida ni wale ambao tumeshakuwa nao kwa miaka mingi na wanashandalize vizuri, lakini bado hata nje unaona hataki kubadilika. Tunaendelea kuwasaidia ili Bwana aendelee kujijua yeye ni nani. Ukijua Kristo Yesu alivyokuja kubadilisha wewe, kukufanya kuwa hekalu na moyo kufanya kuwa madhabahu, utajitahidi sana kujua hata jinsi ya kutunza mwili wako, ya kwamba wewe ndiwe kanisa na roho yako ndiyo madhabahu ya Bwana. Na Mungu anavyokuona jinsi unavyoonekana wewe, anajitukuza kwa jinsi unavyoonekana kwa muonekano wa Kikristo, kwa sababu Kristo Yesu amekuja kubadilisha mtu kwanza. Akisha kubadilisha ndipo vile vingine vianze kutokea katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana asifiwe. Najua unanisikiliza vizuri hapo, japo hiyo injili kidogo hatuipendi sana, lakini ndiyo injili ambayo Kristo Yesu anaitaka. Amen. Haleluya. Yes, kwa sababu ndiyo maana ya yeye kuja, ndiyo maana ya Ukristo. Christianity, siwahi kuambia, ukiangalia kwenye Matendo sura ya 11, nimelisema hapa sio mara moja nafikiri wala mara mbili, ya kwamba Ukristo haukuzaliwa kwa watu kujiita Wakristo, ulizaliwa kwa wale kanisa la kwanza kuitwa Wakristo. Biblia inatuambia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 11, sikumbuki nafikiri mstari wa pili au mstari wa 9, sio wa pili, lakini inasema kwa mara ya kwanza wafuasi wa Kristo waliitwa, hawakujiita wao, waliitwa Wakristo pale Antiokia. Kwa nini waliitwa? Wale watu waliwaona wale wafuasi wa Kristo wanaishi kama Kristo, wanacheka kama Kristo, wanavaa kama Kristo, wanatembea kama Kristo. Kwa hiyo akaona hawa ni wale wafuasi wa Kristo, hawa ndio kweli wafuasi wa Kristo, hawa ni watu wa Kristo, hawa ni wa Kristo. Ndipo jina la kwanza likaitwa pale wa Kristo. Lakini waliitwa wala wakujiita, na waliitwa kufuatana maisha yao waliokuwa wakiishi kila siku. Waliishi Ukristo kwa sababu Kristo aliingia ndani yao na akadili na mioyo yao, akabadilisha tembea yao. Tunamuona Petro anaambia, wewe unamkataa Kristo wakati hata tu tunakuona tu, hata muonekano wako tu kama huyo Kristo, unatuambia wewe sio yeye, sio mfuasi wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu alibadilishwa kutoka kwenye uvuvi kule, Bwana akaanza kuingia ndani yake, akaanza kudili naye taratibu, kuijenga madhabahu ndani ya moyo wake. Ikijengeka, naye anakuwa msafi kama madhabahu ya Bwana inavyotakikana kuwa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu akaijenga madhabahu ndani yetu na akaitoa ile ya kimwili na akaijenga katika roho. Soma Ibrania 9:11, unaiona hapo. Ibrania 9:11 inasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema, akimaanisha ile nyumba, ile hekalu, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Ile madhabahu ya zamani tunajua alifanya Musa kwa kutumia wale watumishi ambao Bwana alimpa ya kwamba ijenge hiyo madhabahu iwe namna moja, mbili na tatu. Hii Biblia inatuambia anajenga madhabahu ambayo haikutumika mkono wa mwanadamu kuijenga, ila ilijengwa katika roho. Alijenga yeye mwenyewe Kristo Yesu. Kirudi tena hapo nyuma sura ya 8 mstari wa 2 inaongea kitu kama hicho kidogo. Muhudumu, yani anamaanisha Yesu Kristo ambaye ni muhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Si mwanadamu aliyeifanya, ni yeye mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo. Ile damu aliyokuwa akichinjwa hapa tulikuwa tunaiona katika mwili, ile ilikuwa application yake iko rohoni, na madhabahu ikajengwa kule rohoni ambako mwovu hataweza kufika wala kugusa. Akatujengea madhabahu nyingine ambayo kuzimu haitaweza kugusa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ambaye akiwa anajua katika hii hakuna mwingine atakayeweza kugusa. Lakini jambo jingine nataka tulikupe kidogo. Hiyo madhabahu ina vitu vingi hapa, lakini naona niviruke kwa sababu ya muda wetu. Jambo jingine la Yesu ni kwamba roho ya Yesu inatawala milele. Mwanadamu ni roho, mimi na wewe ni roho, japo tunaishi katika mwili. Viumbe wa mbinguni ni roho. Tunapomwongelea Mungu, tunapoongelea Yesu, tunapoongelea malaika ni roho. Hatuwezi kuwaona katika damu na nyama. Viumbe wa kuzimu, tunapomwongelea shetani na jeshi lake, ni roho, hawana mwili. Sisi tunaoishi hapa duniani ndiyo roho zinazoishi ndani ya mwili, ila na sisi pia ni roho. Ndio maana Mungu anawasiliana na roho zetu, na kuzimu ina uwezo wa kuaffect roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi pia ni roho, na hizi roho inayokuwa powerful, ukiona mtu ana nguvu ni yuko powerful katika roho, amejenga, kuna vitu ameviingiza ndani ya roho vinavyompa nguvu kuweza kutawala katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kumpa mtu uweza na mamlaka ya kiungu, anaipa ile roho nguvu zaidi, anaipa kibali zaidi, anaipa uwezo zaidi, anaipa mamlaka zaidi. Sasa ile roho kwa sababu inaishi ndani ya mwili, unaona yule mtu yuko powerful kwa sababu roho iliyoko ndani yake kuna kitu cha ziada ambacho Mungu ameki-inject mle ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuzimu ikiona, ndio maana watoto wana, kwa mfano mtu akitungwa mimba tu ndo pale kuzimu wanaanzaga kujaribu kumtafuta. Tunaambia mtu aisee ni mjamzito, anza kuombea ujauzito wako huo, toka umetungwa, ombea, funika na damu ya Yesu. Kwanza hapo ndo kunakaga na vurugu zaidi, kwa sababu wanatakaga wadili na mtoto akiwa tumboni. Siku ya kuzaliwa fanya kitu cha kimungu sana. Naambiaga watu kabla hujaondoka kwenda kanisani, kwenda hospitalini, kwenda kujifungua, pitia kanisani kama una nguvu, jitahidi sana. Kama utaweza basi, na nawaambiaga watu kaombe na toa sadaka. Pita kwenye kanisa lako hapo unaposali, umeshindwa kabisa, unaona haiwezekani, tuma mume wako, tuma nani, hapana, sikiliza, nenda achilia sadaka yako pale kanisani, madhabahuni ifiki. Bwana, ninaenda kule, nenda pamoja na mimi, kwa sababu hujui unakwenda kule unaendaje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu sisi wote ni roho. Yaani siku mimi nikifariki watasema mzee Alora amefariki. Tafariki nikiwa mzee. Naomba iwe hivyo, siondoki saa hizi, tunaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anaweza akaja akauliza mwili wa mzee Alora uko wapi? Mwili wa mzee Alora. Kwa hiyo yeye ayumo, ila mwili wake yeye yuko wapi sasa? Huyo ndiye aliyeondoka, ila mwili wake uko wapi? Kwa hiyo yeye nani aliyeondoka? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo yeye ni roho, tunaamini kilichobaki ni mwili, ila yeye hayumo tena ndani ya mwili. Kwa hiyo yeye kumbe huwa ni roho, ila roho ilivyotengana na ili mwili likabaki, yeye.